Ulitakiwa umpe Yesu nafasi, unaipa dunia nafasi. Sehemu ambayo ulitakiwa umtii Mungu, unamtii adui. Je, ni nani amestahili? Nina. Je, ni nani amestahili? Maumivu yangu ni haya. Sisi tunaomfuata Yesu hatujui tunachopokea, hatufahamu tunachopokea. Ifike saa ambayo ujue Yesu amestahili. Tunaona Tanzania yote sasa hivi, nani amestahili kati ya watu wanaotegemewa na Mungu anayetakiwa kutegemewa? Nani amestahili? Nataka ujue ibada ni nini. Ibada ni kumstahilisha Yesu. Ibada ni kumpa nafasi ambayo kweli anastahili. Ibada ni kumpa nafasi ambayo wewe unasarenda. Mimi nimelia nikasema, oh my God, give me power, nipe nguvu niwaambie hawa wanadamu, wewe umestahili. Wewe Yesu umestahili, umestahili kwao, umestahili utukufu wao, umestahili mahangaiko yao. Wewe uliyesema wasisumbukie maisha, umestahili mwana wa Mungu, umestahili hata kwa walokole wanaoigiza, umestahili. Umestahili wakupe mioyo yote, umestahili wakupe ibada, umestahili wakufuate. Nani amestahili katikati ya wanadamu? Nani amestahili? Naona mnanishangaa. Fumba macho yako, nataka astahili. Umekaa na cheo chako hapa, umekaa na dini yako hapa, umekaa na pozi lako. Hebu tafuta ibada, tafuta ibada kwenye moyo wako, tafuta ibada kwenye moyo wako, tafuta ibada, tafuta ibada. Mwambie amestahili. Usimwangalie mwanadamu, nataka mwangalie Mungu. Mwambie amestahili, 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 mwambie amestahili. Yeye aliyeshuka wakati wa Musa, aliyeshuka wakati wa Elia. Fumba macho yako, mwabudu Mungu, fumba macho yako. Dhambi inapotawala, amen. Dhambi inapotawala, watu wanakosa nguvu ya kumwabudu Mungu. Dhambi, jiondoe dhambi inayoondoa ibada. Anza kusema na moyo wako, dhambi ondoka kwa damu ya Yesu. Semesha moyo wako, dhambi ondoka, acha nimwabudu Mungu, amestahili. Siwezi nikawa hapa ninawaza vingine wakati natakiwa nimwaze yeye. Amestahili, yeye aliye yote ndani ya yote amestahili, amestahili. Wachawi wasichukue nafasi ya Mungu wako. Amestahili. Dakika hii iwe ya uwepo, dakika hii iwe ya mtembeleo, dakika hii iwe ya mabadiliko juu ya maisha yako. Amestahili. Dakika hii iwe dakika ya kujibiwa, dakika ya kutembelewa. Mwambie umestahili wewe. Bora Baba, weka moyo wako msalabani, utakase, utakase, purify, purify. Yebo mpaka toka. Hebu omba kama Elia, omba kwa bidii, omba kwa bidii mpaka Bwana akuguse. Pray, pray. Omba kwa bidii, usione aibu kuomba. Kuna watu wanaweka pale kuomba, usione aibu. Pray. Amen. Ukae mahali ulipo. Fire. Tunaposema moto ni wito wangu mimi, ulimwengu wa roho ni mjumbe wa moto. Nafikiri utaelewa. Mungu anataka aanzishe wakati mpya ndani ya maisha yako, na wakati huu ni wakati ambao utakuwa na matunda tofauti na ulivyotegemea. Jana nilimwambia binti mmoja njoo maombi, hakuja. Wakati nataka nimtumie message, Roho Mungu akanambia mwache, sio wote unaowaongoza wanaongozwa na wewe.
Kwa kuwa wanakosa moto wangu, wana moto wa kigeni. Kwa tutaanzia hapo. Kazi ya moto wa Mungu ni kukupa ishara ya mbinguni ya kwamba hata ukifa sasa hivi uende jehanamu, kwa sababu wanaokosa moto wa huruma za Mungu, andika, wanaopata moto wa adhabu ya Mungu. Jehanamu ni sehemu ya moto, sio tu sehemu ya mateso. Ndio maana ukisoma anasema akamwona yule mnyama, akaliona joka la zamani, akamwona na yule nabii wa uongo wakiwa wanaugulia usiku na mchana, hawana pumziko. Nao anasema kuzimu na mauti vikatupwa katika lile ziwa la moto. Ziwa la moto. Kwa key point ni ziwa la moto. Ndio maana Yesu hakuwaita watu wawe Wakristo. Yesu aliwaita watu wawe wanafunzi. Lengo la wanafunzi ni ili waongoze. Andika, itakusaidia. Ni ili waongoze. Leo hii ni ngumu sana. Niliingia hata kanisa moja 2011, ninapoongoza na Roho wa Mungu, mchungaji anaongoza na utaratibu wa kanisa. Hata ndani ya kanisa watu wanapokosa moto, hata kama ni viongozi, utakuta wanaongoza na utaratibu wa kwao, sio utaratibu wa Mungu. Kwa hawawezi wakawa submissive, hawawezi wakawa under authority, hawawezi wakawa chini ya upako wa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna maandiko unajiuliza yanafanya nini kwenye Biblia. Maandiko kama Warumi 8:14 inayosema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sio waliookoka ndio wana wa Mungu, wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kuokoka haitoshi. Wengi wanaokoka, wengi sana wanaokoka, lakini hawana lolote mbele za Mungu, kwa sababu baada ya kuokoka hawafuati mwongozo wa wokovu ukoje. Ndio maana anasema walioitwa ni wengi, bali wateule wachache. Mtu mmoja kwenye mtandao akaniambia, mbona unapenda watu wafuate mambo ya utakatifu? Wewe ni tofauti na manabii wengine, utakosa watu. Nikamwambia hivi, ni afadhali nikose watu ila nipate mwongozo wa safari ya utumishi wangu. Nisiongozwe na wengine wanafanyaje, niongozwe na Roho anafanyaje. Wewe unaongozwa na nini? Na Wakristo wanachokifanya au na kile anachokifanya Mungu ndani ya Wakristo? Ndio maana nimesema hivi, tunaanza upya. You have to make check up. Check up. Check up ya kiroho. Ghafla nikaona kwenye maono wako watu wengi wako na mimi wanaongozwa na wachawi, alafu wachawi wanacheka. Bwana akaniambia sio wote ulio nao hapa unaongoza wewe, kwa sababu kila naye unayemwongoza anakufuata. Kama mtu akufuati na wala hakutii, hata kama yuko na wewe, si anayeongoza. Akaniambia kanisa langu nilisema hivi, Pergamo, Pergamo, najua mahali ukapo. Pergamo, Pergamo, najua mahali ukapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kulikuwa na kiti cha wachawi, lilikuwa na kiti cha Satani, devil worshiper. Wameinfiltrate, wamepenya, wamepenyeza, wanaleta ideology zingine. Mtu mmoja aliniambia, mbona umemwona yule kijana amefanya uzinzi tena? Nikamwambia sio mimi ninayemwongoza, kwa kuwa hata Yesu hakumuongoza Yuda kumsaliti, ingawa Yuda alikuwa naye. Andika hilo, itakusaidia. Kuwa na Yesu sio kama unaongozwa na Yesu. Hata Yesu si yeye aliyemshawishi kwa Roho Mtakatifu kwamba Yuda nenda kanisaliti ili nife. Ndio Anamwambia neno hili, heri usingalizaliwa. Hata kama ulikuwa kwenye kundi langu, haukuwa na moto wa Roho wangu ambao ungekuongoza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Sasa inafika hatua anasema sio wote wanaosema Bwana Bwana. Fire. Fire. Tunapoongelea moto, Yesu mwenyewe anasema hivi katika Luka 12:49, nimekuja kutupa moto duniani, nimekuja kutupa moto. Alitoa sauti yake, anawaambia watu wanashangaa, ni moto wa kuunguza watu, ni moto wa kuunguza majengo. Hawakuelewa. Kwa nini? Kwa nini hawakuelewa? Kwa sababu alikuwa anamaanisha amekuja kuleta new season, amekuja kuleta msimu mpya, msimu sio wa kawaida, msimu ambao watazaliwa wana wa kutii, sio wana wa uasi tena. Kwa kuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kijana wangu mmoja yuko Mbeya. Mbeya sasa hivi ina lead Mimsha, kundi la kijana wangu. Acheni kuangalia watu, mwacheni huyu atakaa huko. Ukiona unavuta huko na moto wa kigeni, uwe na moto wa kujifunza neno. Uwe na moto wa kujifunza neno. Please, nikikutana na Bwana huwa sipendi mchezo. Leo nimekutana naye. Listen to me. Listen to me. I don't fear anyone. Simwogopi yeyote. Nisikilize, nisikilize kwa makini. Kijana wangu mmoja kama wanamuziki walivyo, aliniambia mbona praise and worship zinafeli sana na watu wengi wanaopiga vyombo na kuimba sio watu wa Roho. Nikamwambia hata kama wanaimba nyimbo za Yesu, sio Yesu anayewaongoza. Usifikiri mtu anahubiri basi utajua kwa sababu anahubiri anasema Yesu, basi ni Yesu anamuongoza. Kuongoza na Mungu sio level ya kawaida. Hata Yohana alijua. Ndio maana aliwaambia watu anakuja mwenye nguvu kuliko mimi. Tu kwa sababu anakuja na moto, anakuja na upako wa moto. Yesu alikuja sio kama mbatizaji wa maji, alikuja kama mbatizaji wa moto. Andika, Yesu ni mbatizaji wa pili kutoka Yohana Mbatizaji, kwa kuwa Yesu aliambiwa na Yohana Mbatizaji ya kwamba yeye atakuja atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ukisoma katika Mathayo utaelewa. Na wengi wetu hatujapita kwenye moto. Nilipopita kwenye moto nakumbuka mwaka 2007 wakati wenzangu wanaimba kwaya, baada ya mkutano wanaenda kushikana matiti, mimi nilikuwa naenda kuomba, mpaka mmoja akaniambia, aisee, unatuvuruga sana, mbona uko tofauti na sisi? Ina maana wewe huwaoni mabinti? Akaambia mimi niambie tu, una kitu gani kinachofanya uwe tofauti na sisi? Nilimshika mikono nikamwambia angalia mikono yake. Akaanza kutetemeka, nguvu za Mungu zikaanza kumwingia. Power. Akasema leo nawaambia watu nilikuwa na zina nani? Ambia hii kwaya tumebeba, tunaimba, askofu anahudumu kule, wao wakitoka kuimba wamewaambia watu acha zinzi, wao wanaenda kwenye zinzi. Haya mambo yanaendelea kwenye makanisa. Moto wa Mungu unapokosekana, kiongozi wako sio Yesu. Andika, unapokosa moto wa Mungu. Ndio maana kanisa la mwisho la Laodikia analiambia hu baridi wala hu moto, nitakutapika. Maana yake ni kweli Mungu amekuweka kwenye tumbo lake, ana uwezo wa kukutapika akakutoa kwenye mpango wake, akakutoa. Sema amina, sema amina, sema amina, sema haleluya. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Sema fire. Kwa moto ni neema ya Mungu.
Ambayo imo kati ya asili za Mungu. Andika, asili ya Mungu ni maji ya uzima. Asili ya Mungu ni Mungu wa huruma. Asili ya Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Zote hizo ni asili zake. Asili ya Mungu ni Mungu anayeweza mambo yote. Asili ya Mungu ni Mungu asiye na mwanzo wala asiye na mwisho. Zote ni asili zake. Lakini ukisoma asili mojawapo ya Mungu kubwa katika Ibrania 12:29 anasema maana Mungu wetu ni moto ula. Hiyo ni asili mojawapo ya Mungu. Maana Mungu wetu ni moto ula. Hii asili inaumbika ukiokoka tu. Ndio maana ukiokoka hakuna mtu utembelea ibada. Ila moto ukianza kufa, watu wanakusubiria mpaka unaoga. Tayari twende ibadani. Utafikiri sukule amechukuliwa na wachawi wa kijiji asiende kanisani. Wewe mwenyewe unajishangaa, hakuna aliyekuwa anakuamsha usiku kuomba. Moto ulikuwa unakuamsha. Lakini unapokufa ule moto, hata siku ya maombi, achana na maombi tu ya usiku ya kwako, siku ya maombi huonekana. Hata wanaokuombesha kanisani unaona usumbufu. Kwa nini? Moto umekufa. Hakuna anayeweza kufanya mambo ya Mungu peke yake katika hii asili ya dhambi ya mwili. Hakuna pasipo moto wa Mungu. Moto wa Mungu ni driving force, ndio nguvu ya msukumo ya sisi kufanya vitu ambavyo wapagani hawezi kufanya. Huwezi ukasamehe kweli pasipo moto wa Mungu. Huwezi ukawapenda adui zako pasipo moto wa Mungu. Kwa kuwa Mungu alichokiagiza kibinadamu hakiwezekani. Na hata aliyokuwa anawafundisha walimuuliza wakasema, umetuagiza haya mambo, mbona hayawezekani? Akasema kwa wanadamu haiwezekani, lakini pamoja na Mungu yote yanawezekana. Maana yake pamoja na moto wa Mungu, ule moto wa Mungu umebeba asili ya Mungu ya wewe kuongozwa, wewe kupelekwa. Baba mmoja alikuwa hajaokoka ushirika Tukuyu mwaka 2010. Amekuja anapiga kelele, mimi nakufa, nakufa, madonda yangu nakufa. Hawezi hata kusimama. Nikamwambia acha kusema utakufa. Nikamwambia sema moto. Aliposema moto akashangaa, anaanza kucheka. Kadri alivyokuwa anacheka, vidonda ambavyo ameugua hospitali imeshindikana vikapona. Vilipopona nikamuuliza, unajua siri ya kupona kwako? Ambia hapana. Nikamwambia siri ya kupona kwako ni moto. Uliposema moto, moto wa Mungu ulikuingia. Ulipokuingia ukakuongoza kucheka. Ile kicheko ni Isaya 35:10. Biblia inasema nitawajaza kicheko, hivyo kuugua na kuumia kutakimbia. Amesema hivyo katika Isaya 35:10. Kwa unaweza ukawa mgonjwa ukaendelea kuumwa kama neema ya moto wa Mungu haitakuja kukuongoza jinsi ya kupata ule muujiza, unaendelea kuwa vile vile. Unaweza ukawa unatafuta muujiza wa ndoa ukaendelea kuwa vile vile kama moto wa Mungu hautakuongoza. Aidha utayapata madudu washa, mabinti ya kuzini ambayo yapo makanisani sasa, yapo yana sura ya wokovu lakini hakuna kitu. Wenye mfano utauwa wakikana nguvu zake, wanakana nguvu ya utakatifu, wanakana nguvu ya maisha ya kawaida. Wapo na ni Wasamaria mema, ni wana kauli nzuri kuliko watu wazuri, wana mwendo wa kuiba iba mzuri kuliko wale ambao moto ungekufunulia kwamba huyu ndiye mtu sahihi. You are going to mislead yourself in this life if you lack the grace of fire. Unapokosa neema ya moto wa Mungu utajikosesha mwenyewe, kwa kuwa Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Leo hii wengi hawajajua wakati tulio nao. Nisikilize, Bwana ananiambia sema nao serious, sema nao serious, sema nao serious. Nataka wawe makini, wajue wakati wanaoishi. Tutawalaumu watu wengi ni waasi.
Lakini hakuna mtu anayekuja kanisani awe na mpango wa kuwa mwasi. Wengi wanaingia uasi kwa sababu wamekosa moto. Moto ndio umebeba upendo wa Mungu, na Biblia inasema hivi, kwa sababu ya kuongezeka masi upendo wa wengi utapoa. Kwa nini hakusema upendo wa wengi utazimika? Kwa nini hakusema? Alitumia neno utapoa. Maana yake upendo unakuwa wa moto, na upendo ukiwa wa moto hauwezi na uasi. Unaandika nini kinatufanya tumpende Mungu na kuyashika maagizo? Hivi ni rahisi kutoa fungu la kumi? Hivi ni rahisi kuamka usiku kuomba? Angalia kila kitu Mungu alichokuagiza. Impossible. Impossible to implement it. To implement it is impossible. Haiwezekani. Kwa hali ya kawaida haiwezekani. Wakati naomba napiga magoti hivi nikiwa nimeokoka, sina moto wa Mungu, nilikuwa nanyanyuka haraka sana, haraka sana, haraka sana. Lakini baada ya kupata moto wa Mungu, nikwambie siri ambayo hata wenyewe wanasema hizo nguvu anapata wapi? Nisikilize, nisikilize. Kama anavyosema katika Isaya 35, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Huwezi ukafanya imara maisha yako ya maombi pasipo moto wa Mungu, kwa sababu moto wa Mungu ndio una uwezo wa kufanya mwili ulio na uadui na Mungu. Sawasawa na Warumi 7 anasema mwili huu una nia ya mauti, una uadui na Mungu. Ndio maana hata Yesu alisema mwili haufai kitu, bali roho ndio itia uzima. Leo hii tuna walokole wengi hawaombi, hawajui kutoomba ni dhambi. Ni dhambi kabisa kupeleka jehanamu. Kwa kuwa Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Lakini unaweza ukawa unaamka kupiga mswaki hujasali, unaenda kazini hujasali, umetoka kazini unashinda hata kumshukuru Mungu. Kwa kuwa nini kitakachokusukuma umshukuru Mungu baada ya kutoka kazini? Ni moto wa Mungu ndio utakao kufanya ujue kabisa haikuwa kwa akili zako kurudi salama kutoka kazini. Kwa moto wa Mungu ndio unaweka unyenyekevu na imani inasukuma roho ya maombi ndani ya maisha yako. Lakini maombi yanapokauka, maana yake heshima, unyenyekevu kwa Mungu wako umekufa. Yesu alisema bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Hakuwa anajivuna, hakuwa anajivuna. Ni sawa na gari ambalo linatumia petroli, hata kama ni jipya, bila petroli haliwezi kuenda hata hatua 10. Hata kama lina honi zote, lina gia zote, lina vitu vyote, lina taa zote, bila mafuta haliwezi kupiga hatua yote. Ndivyo alivyo Mkristo, hata kama ni kiumbe kipya, pasipo mafuta ya moto wa Roho Mtakatifu hawezi kupiga hatua yoyote ambayo Mungu anataka apige. Kwa kuwa maisha sio game, maisha sio mchezo, maisha ni mbio. Lazima uwe na kitu unachokifukuzia. Mungu anataka ufukuzie utakatifu. Mungu anataka ufukuzie unyenyekevu. Mungu anataka ufukuzie roho za watu zisiende jehanamu. Utawezaje kuwa na moto wa kushuhudia? Aibu ikakutoka ukawa jasiri, kama anavyosema walipomwona Petro na Yohana, waliona ujasiri wao wakatambua walikuwa na Yesu. Oh, haleluya.